Mapinduzi CCM oye! Mama Samia oye! Mwigulu oye! Mheshimiwa mgeni wetu, waziri wetu wa fedha na mipango, Mwigulu Lameck Nchemba, babu yetu, karibu sana Mara, karibu Sirari, mji wa kibiashara. Mheshimiwa Mwigulu, awali ya yote tumshukuru Mungu kwa sababu ni siku njema, siku ya pekee sana umefika katika mkoa wetu wa Mara, lakini katika wilaya ya Tarime, mji wa Sirari. Kwa mapenzi makubwa ulionayo na wana Sirari na wana Mara, tunakushukuru sana. Lakini tunaomba utupelekee salamu za dhati sana kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa miradi mingi ya maendeleo anayotuletea mkoani kwetu. Mwambie tunampenda, tunampenda sana na tutaendelea kumwombea. Lakini tunaendelea kumuomba pale anapopata aendelee kutuletea miradi ya maendeleo kama alivyofanya upande wa shule. Tuna mashule kwa sasa, lakini zahanati, vituo vya afya, mabarabara pamoja na maji. Tunamshukuru sana. Na mpaka sasa katika mkoa wetu tumesaini mradi wa miji 28 ambapo wanawake wa mkoa wa Mara wanaenda kupata maji. Mama Samia oye! Wakina mama vigelegele! Mheshimiwa Mwigulu, pamoja na mambo mazuri hayo hapakosekani changamoto. Umekuja kwenye mji wa kibiashara, mji ambao ni jirani sana na nchi ya Kenya. Kama nilivyosema awali kwenye kikao cha ndani, wafanyabiashara wengi ambao ni bodaboda, wafanyabiashara wa baskeli wamekuwa na changamoto kubwa ambayo inawapelekea mahusiano yao na TRA pamoja na polisi hayako vizuri. Mheshimiwa Mwigulu, waziri wetu wa fedha, tuna imani ujio wako huu wa leo itakuwa ni vyema matatizo haya basi yakaisha au yakapungua kwa jinsi utakavyoielekeza wizara hii. Basi kama wanavyosema wenzangu, yaishe kabisa. Mheshimiwa Mwigulu, mimi nilisimama mbele ya bunge wakati wewe uliwasilisha bajeti kutetea 10% ya mwanamke, yani kina mama wa vijana pamoja na walemavu. Lakini kwa unyenyekevu mkubwa serikali ya Mama Samia ilisikia na ikabakiza ile asilimia pale pale. Hawa wakina mama unaowaona wanafanya biashara, wanakopa mikopo ya halmashauri, lakini changamoto wanaokuja kuipata ni pale wanapokuja kukamatwa. Mama ana gunia la dagaa, ameenda amekopa, amenunua gunia moja la dagaa au magunia mawili, kwa bahati mbaya anakutana na askari au TRA anamkamata, ile pesa inakuwa haipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwigulu, nikuombe, hili ni changamoto kubwa sana kwa wakina mama wajasiriamali. Wakina mama hawa watakapokamatwa, ile fedha watairudishaje pale halmashauri? Tutawaona wabaya. Kina mama oye! Kina mama safi! Wakina mama wanaipenda serikali ya Mama Samia. Hivyo kwa unyenyekevu, najua wewe ni mchapakazi mzuri sana, lipokee hili, ulifanyie kazi na liishe kabisa. Mheshimiwa Mwigulu, wamekuomba sehemu nyingi, naomba niisemee wilaya ya Rorya. Mheshimiwa mbunge alitamani sana awepo hapa, lakini kwa mapenzi alionayo wananchi wa Rorya wako hapa. Rorya oye! Basi niombe na nikuombe wewe utusaidie one border stop pale Kirogo, ili kusudi wale wananchi wa pale Rorya waweze kupata huduma za kijamii kutokana na mpaka ule. Asante sana, ninakushukuru sana, karibu sana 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 baba.